Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na maneno ambayo ameyazungumza Harmonize, ambayo ameyatuma au ni ujumbe wa Harmonize kwa KILLY mara tu baada ya matokeo ya mapokezi mazuri ya wimbo ambao amefanya pamoja. Nadhani unafahamu kwamba kwa muda mrefu sana hata Abu Kibanga bwana alishawahi kupiga kelele kuhusiana na hii issue kwamba KILLY bwana alitoa ngoma moja hivi kali sana ambayo alikuwa amemshirikisha Harmonize Konde Boy humo ndani. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina hilo la Ni Wewe, lakini katika swala zima la video bwana ilichukua muda mrefu mno. Ilichukua muda mrefu sana kuja kutolewa kwa video hiyo, ambapo Abu Kibanga bwana alikuwa alipaza sauti na kuzungumzia hilo swala akiwa anadai kwamba inakuwaje. Alidai Abu Kibanga bwana aliuliza kwamba inakuwaje yani wanachelewesha video ya moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, kwa sababu kwa upande wa audio tu ile ya wimbo huo wa Ni Wewe wa KILLY pamoja na Harmonize ulifikisha views milioni 1 YouTube kiulaini kabisa, lakini sio YouTube tu, pia vile vile walifikisha views milioni Audiomack pamoja na Boomplay. So obviously mashabiki walikuwa wanalalamika kuhusiana na ngoma hiyo itolewe video, na of course hata TikTok pia ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa wasanii karibuni, ukiachana Harmonize, wasanii wengine wote pale Konde Gang, ngoma ya Ni Wewe ya KILLY ilikuwa inafanya vizuri zaidi. Sasa Abu Kibanga alicomplain kuhusiana na issue ya kuachiwa kwa video hiyo. Watu walikuwa wana request, wanang'ang'ania video hiyo itolewe, na of course mwisho wa siku KILLY mwenyewe alikuja alijibu kwamba video inakuja, na mwanzoni kabisa mwa mwaka huu walidai kwamba wataitoa, lakini siku ambayo alikuwa anatakiwa kuitoa ilishindikana, yani waligairi, na KILLY mwenyewe aliomba radhi kwa mashabiki wake kutokana na issue zima ya kuchelewa kwa video hiyo, na ilitakiwa itoke siku hiyo, lakini imeshindikana kutokana na sababu za kiufundi. Yani kulikuwa kuna issue fulani hivi za editing zilikuwa hazijakaa sawa, hivyo basi ilibidi wafanye tena upya mpangilio wa video hiyo, and then baada ya hapo ikawa released bwana siku ya jana, na of course bwana mapokezi yamekuwa makubwa sana. Hebu msikilize kwanza hapa kitu kilichotokea before kipindi ambapo Abu Kibanga alipokuwa anatoa malalamiko kuhusiana na video hiyo ya KILLY Ni Wewe featuring Harmonize.
Oya KILLY, naona sasa imekuwa too much ndugu yangu, maana da Ibraah akatoa juzi tu wimbo wake wa pombe na tayari una video inakuelekea huko sasa, hata toroka itatoka video kabla hata ya nyimbo yako ya Ni Wewe, wakati nyimbo yako ya Ni Wewe ndo nyimbo ambayo inakimbiza kwa streams mwaka huu kuliko nyimbo yoyote audio ya Konde Gang au vipi bana? Audio yako kwenye Boomplay ina views milioni 3, YouTube ina views milioni 2, TikTok Kenya kwenye upande wa challenge nyimbo yako iko nafasi ya 8 mwaka 2021. Nyimbo yako iko nafasi ya 8 kwenye upande wa challenge huko Kenya. Kwa hiyo nyimbo yako ni kubwa in short, kila mtu anaijua nyimbo yako. Nyimbo ni kubwa, nyimbo imefanya vizuri karibia katika platform zote, lakini mpaka leo nyimbo haina video. KILLY, unatuangusha sana. Tunataka video ya Ni Wewe, au kama haiwezekani basi piga chini, toa ngoma nyingine na video kali, sababu ya nyimbo tumeshaona kwamba haiwezekani tena kutoka video. Oya.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maoni ya Abu Kibanga, lakini baada ya hivyo sasa ndipo video bwana KILLY akaposti picha akiwa anaonyesha kwamba yuko location kwa ajili ya kushuti video hiyo, na hiyo video bwana imekuja kutoka siku ya jana. Yani finally video imetoka siku ya jana baada ya kelele nyingi sana kupigwa, na pia vile vile hata hivyo kulikuwa kuna scandal au kulikuwa kuna hizi rumors ambazo zilikuwa zimesambaa huko mitandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba baada ya kujitoa Country Boy pia vile vile KILLY pamoja na Cheed nao pia wako katika mbio za kujitoa katika lebo hiyo. Lakini kwa mujibu wa Harmonize, kama nilivyoelezea katika video iliyopita kwamba Harmonize amethibitisha kwamba KILLY hana mpango wowote ule wa kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, bali ni kwamba ataendelea kuachia kazi back to back kwa mwaka huu, na yeye mwenyewe KILLY pia amemwahidi Harmonize kwamba atakuwa akiachia kazi baada ya kazi kwa mwaka huu wa 2022 baada ya mafanikio makubwa ya ngoma hii ya Ni Wewe. Na kitu kingine ambacho Harmonize ame-release, ametoboa siri ya Harmonize, unaweza kusema hivyo, kwa sababu of course tunafahamu hao wasanii bwana wakiwa wanafanya kazi pamoja huaga kuna maneno wanapeana yani wanatiana changamoto, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu obviously wakati wanashuti lazima kila mtu atakuwa anamtambia mwenzie kwamba atamfunika kwenye video na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amedai kwamba KILLY alikuwa anamchukulia poa Harmonize katika swala zima la video, na akawa anadai kwamba kwa jinsi sasa hivi Harmonize alivyo na mwili wake hatoweza kucheza, na yeye mwenyewe Harmonize alikuwa anamtambia KILLY kwamba atacheza na vitu vingine kama hivyo, japokuwa mwili wake sasa hivi umeongezeka. So Harmonize bwana amekuja kureveal hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo baada ya kutrend kwa ile style yake ya Michael Jackson akiwa anacheza katika hiyo video ambayo ndo nimeshaizungumzia takriban mara ya pili sasa hivi, kwamba style ya Harmonize ya kucheza ambayo kama vile ameikopi ya Michael ni kwamba imempa umaarufu zaidi na watu wameipenda, imewafurahisha watu wengi kiasi kwamba sasa hivi wanamuita Konde Jackson na vitu vingine kama hivyo, au wengine wanamuita Jeshi Jackson. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi ambavyo vimesababisha pia kuboost popularity ya hii ngoma, na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya ngoma zinafanya vizuri sana hapa Tanzania tokea mwaka huu hapa 2022 uanze. Ni ngoma ya Ni Wewe ya KILLY featuring Harmonize. So Harmonize mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram dakika tatu tu zilizopita Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ya kipande kile kile ambacho anacheza kama Michael Jackson, and then akaelezea kuhusiana na hiyo issue. Hapa bwana Harmonize bwana amezungumza, ameandika katika caption, kuna maneno hapa ameyaweka ambayo yanasomeka hivi: Ninachoshukuru nilikupa onyo mapema kwamba sina masihala wala udugu linapofika swala la kazi, ukasema huwezi, ushakuwa mnene, nikakujibu hakuna tembo mwembamba. Harmonize akaendelea kusema kwamba hata akijikondesha atarudi kwenye umbile lake. Yamekukuta mdogo wangu. Alafu akamtagi pale official KILLY TZ, nani, na akasema kwamba nadhani hukutegemea haya. Akamtagi tena KILLY, alafu akasema kwamba oya, go check out Konde MJ, akiwa anamaanisha kama vile Konde Michael Jackson. Alafu vile vile akatagi pia page ya marehemu Michael Jackson hapa, alafu akasema kwamba respect legends never die, akiwa anamaanisha kwamba bwana malejendari huwaga hawapotei au hawafi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Harmonize amemtambia KILLY kwamba amemfunika katika video, japokuwa KILLY mwenyewe behind the scene alikuwa akimwambia Harmonize hatoweza kufanya chochote kile cha ajabu katika video hiyo, lakini Harmonize bwana amepull yale mamunu ma break dance ya Michael Jackson na mwisho wa siku amefanya video imetrend na Harmonize ametrend zaidi katika video hiyo kuliko hata mwenye video mwenyewe ambaye ni KILLY. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni kwa siku ya leo kufuatia release ya video hiyo ya Ni Wewe ya KILLY featuring Harmonize Konde Boy. Je, ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na hilo katika video hii hapa hii ya Ni Wewe ya Harmonize na KILLY? Video ikiwa ni ya KILLY akiwa amemshirikisha Harmonize, unazungumziaje hili swala kwamba je, ni kweli Harmonize amemfunika KILLY au KILLY amemfundisha au KILLY amemfunika Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.